Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilotufanya tuongee na tuandae kongamano hili kwa vijana wetu na kumuunga mkono Dokta mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli aliyotoa siku 16 taasisi ziandae, na sio tukajiita tukasema hapana, tuandae japo kongamano hili la siku moja. Leo nafikiri ndio siku ya 16 yenyewe. Tumeandaa hili kwa madhumuni kweli maadili yameporomoka nchi nzima, tuseme Tanzania nzima na kwa ujumla hata ulimwengu mzima. Na kilichoendea maadili kuporomoka ni sisi wazazi. Dunia yote leo imeharibika. Tusemee kwetu Tanzania. Tanzania leo mtoto anakwenda shule kutoka asubuhi saa 12 anatoka nyumbani anarudi saa 1 ya usiku. Sasa hapa mzazi, mama mlezi, baba mlezi na mwalimu wa shule mlezi. Sasa watoto wetu wanazidi kuharibika, mwendo unaoenda mashuleni sio shule, kumeharibu watoto wetu sana. Naomba shule zisimame vizuri, Wizara ya Elimu isimame kukemea maadili mabovu shuleni. Mtoto anatoka asubuhi, mzazi hujamwona mwanao, umeamka alfajiri, umemvalisha akaenda shule, harudi mpaka jioni. Akirudi jioni unamwandaa ende madrasa. Madrasa, walimu wa madrasa wanalia siku hizi, watoto pia madrasa hawafiki kama zamani. Tunaomba pia hivi vipindi vya shule viende kama zamani. Mbona zamani watu wamesoma mpaka na madigrii ma PhD wanayo, na wakisoma asubuhi saa 7 mwisho wanarudi. Leo kilichopelekea kitu gani mtoto atoke 12 asubuhi arudi usiku nyumbani kwao? Sasa hapa maadili yapo hakuna. Ujule mtoto yukoje? Leo inafikia shuleni watoto wanaingia wanawake na wanaume shuleni. Maadili yameporomoka zaidi shuleni jamani, tuseme ukweli. Watoto wetu kwenye mashule wameharibika. Watoto wadogo wanaume wanakwenda vyooni, wanaharibiana wenyewe kwa wenyewe, hakuna walezi. Mwalimu ataangalia afundishe, aangalie maadili, aangalie watoto wanaenda chooni, aangalie kitu gani. Tunaomba. Halafu leo mashuleni mambo mengi ya zamani yameondolewa. Zamani kwamba domestic, kuna watoto wafundishwa kushona, wanafundishwa vote, vitu vimeondoka. Sasa hivi mashuleni wanafundisha ngoma. Kweli tunakwenda hivyo? Anafundishwa mtoto kukata viuno, tunasema wazi, hakuna vya kufichwa sasa hivi. Mtoto kwa shuleni anachezeshwa ngoma, anachezeshwa sidiba, anafungwa kanga, anavaa vijiguo vifupi, kapandishwa kama. Sasa hii jamaa, hii shule inafundisha kusoma au inafundisha ngoma? Ngoma tuache kwenye utamaduni wa ngoma. Shuleni mambo ya ngoma yaondoke. Shuleni zamani gwaride, asubuhi watu wanacheza gwaride, wanaimba nyimbo za kitaifa, halafu wanaingia darasani. Leo pase saa kubwa watoto wanafundishwa kucheza, watoto mambo hovyo, watoto wanavaa vitu make sijui kwa shuleni kuna nini. Naomba Wizara ya Elimu iwaite walimu, iwepe semina, na hasa shuleni kuwe kunaangaliwa vipi shule imetuharibia watoto wetu. Huko maboding usiseme, hao wanawake kwa wanawake ndio mchezo wanafanya wenyewe kwa wenyewe, maboding yote. Wanaume huko hatari jamani, tutakuwa mwisho tutakosa kuendeleza vizazi vyetu Tanzania, na dunia itakuwa haina watu. Kama ndio inavyotakiwa dunia iwe haina watu, basi tuendelee na mwendo huu, lakini mimi naona sio sahihi. Tukemee. Mama yetu tumekuunga mkono, kipenzi chetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumekuunga mkono 100 kwa 100. Unasema, lakini watendaji wako hawajibiki. Wizara ya Elimu haijawajibika na mambo yetu haya ya sanaa, mambo ya michezo. TV zetu zimeharibu watoto wetu. TV anacheza mtoto wa kiume, kucheza sawa, iweko mabongo flavor. Kwa nini mwanamme anakaa nyuma mbele, mwanamke anamsugua mbele nani kwenye mwanamme? Kwani mambo yale majumbani hayafanyiki mpaka watu kwenye TV? Mwanamke uchi kavaa kichupi tu, mwanamme kavaa nguo. Leo wanavyocheza wanasuguana, TV inaona, wanaangalia. Hao wanaoangalia vipindi vya TV wako wapi? Maadili hiyo ni maadili, sio kwa watoto. Sasa watoto wanaona na wao wanaona sahihi vile vitu.
Juzi tumeona kwenye maklipu ametembea shuleni, watoto shule wanafanya vile vile wanavyofanya kwenye TV. Kwa waimbaji wetu wakubwa wakubwa, kina Diamond, kina waimbaji wote, akiimba lazima mwanamume anaimba, mwanamke anakuja na kanyuma yake anasuguana. Pale ndo mahala pa kusuguana, pale ndo mahala pa kufanya vitendo hivyo. Pale mahala waimbe, wacheze kama zamani. Sasa hivi maadili yameporomoka, sio kwetu, mpaka watu wazima wenyewe. Sasa tutakemea watoto, tutarudi kukemea wakubwa. Tunaomba Wizara ya Elimu isimame kama wizara, na Wizara ya Mambo ya Mila, Utamaduni wa Sanaa, waziri wa kusipitisha mambo ya TV ya kusimamia, waziri huyo akemee, na TV itakaifanya hivyo ifungiwe. Wacheze hakukatazwa, waimbe, lakini sio wanavyokwenda. Mtu kavaa kichupi kabisa, mwanamume yuko nyuma anamsugua matakoni. Sasa ile ndo kucheza? Ile ndo maadili ya mila yetu, desturi yetu ya Tanzania? Tutakemea wangapi? Watu wazima, tutakemea watoto. Wao watu wazima wanafanya hivyo, mtoto atafanya? Mzazi aelimike, amkemee mtoto wake. Mzazi mwenyewe kapotoka. Tunasema mnosimamia TV muangalie vipindi gani vinakuja. Hata juzi makamu wa rais nimemsikia anaongea kwenye kongamano lilofanywa, anasema watu wanatembea uchi hamuoni, watu wavaa viguo vifupi hamuoni, mwanafunzi anaenda shule kavaa kiskati kwenye mapaja, anakaa, mwalimu nje anaongoza, anaandika chaki, yule mtoto unamwona mpaka chupi yake ndani. Ulitegemea nini? Si abakwe? Yule mwanamme anafanya vile, yule mtoto wa kike kavaa, anavaa shati, anafungua vifungo, nusu ya maziwa yake yako nje. Maadili yameporomoka, mpaka shuleni hakuna maadili. Walimu sasa na wazazi na bodi ya shule isimame, mwanafunzi aje avae nguo ivuke magoti ifike nusu au chini, na shati yake afunge vifungo mpaka juu, isimamiwe, bodi ya shule isimamie. Sio sisi tunasema, lakini na wazazi wasimame na bodi ya shule isimame. Hivi vitu vyote jamani, wizara ikae itwite, tukae tufanye kongamano, tuite watu wa sanaa na watu wote tusimame, tuseme kitu gani kinachoharibu. Kwa hivyo jamani, ujumbe huu tumeupokea, mama yangu mpenzi wangu Dr. Samia, rais wetu, lakini tunakuomba shuka kwa watu wako, tizama waziri wako wote wasimamie inavyotakiwa. Mambo mengi yameharibika, tutasema mangapi? Lakini mwenye macho ambiwe angalia. Tunakuomba utizame na usimamie. TV zinokwenda hovyo zifutwe, waambiwe michezo isiwepo kusuguana, na watoto wanafanya mashuleni, maboding watoto wanafanya mashuleni huko, watoto wanafanya mitaani, watoto wadogo chini ya miti wanafanyana wanaume kwa wanaume. Tutasema nini? Vipindi vya shule vipunguzwe, turudi kama zamani. Kama msomaji msomaji, kama hasomi hasomi. Mpaka madrasa walimu wanalia sasa hivi hakuna.